Video clip ambazo unazitizama hapa zimewashtua watu wengi sana, tukawa tunajiuliza huenda wanajeshi hawa wamefika kwa jeshi kumkataza kutumia jina la jeshi. Wengi ndio wamekuwa na maswali hayo. Unajua Harmonize amekuwa akijiita Jeshi since amejiondoa kwenye record label ya WCB. Amekuwa akitumia jina hilo na watu wengi pia wamezoea kumuita Jeshi, Konde Boy, na kuna baadhi ya watu ambao wanaenjoy sana kuita hilo jina. Sasa video hii hapa inaonyesha hawa wanajeshi makamanda wakiwa na jezi zao kabisa za kazini, wamekwenda kumtembelea Harmonize. Swali kubwa zaidi, wameenda kufuata nini kwa Harmonize? Kuna kitu gani ambacho wameenda kukifuata? Moja kwa moja mimi nikawa nafikiri labda wameenda kumwambia bwana, kuanzia leo usitumie jina hili la jeshi. Unajua sisi wanajeshi bwana, unajua kitengo chetu ni kikubwa na vitu kama hivyo. So nikawa nahisi hivyo, lakini nilipokiona hiki kipande hapa ambacho cha huyu mwanajeshi amesema mtupige picha kidogo, ameomba kupiga picha na Harmonize, nikaona basi ilikuwa ni heri na kulikuwa hakuna jambo lolote ambalo huenda litakuwa ni baya. So Harmonize amepata nafasi hii ya kutembelewa na hawa wanajeshi, ingawa mpaka saizi tumejaribu kuvuta waya hapa na pale, tumejaribu kuwapigia mameneja, tumeona Chopa pia alikuwepo hapo, tumejaribu kumpigia ili atudodosee kidogo, atupe za ndani kidogo, atuambie kile ambacho wanajeshi hao walienda kukifanya nyumbani kwa Konde Boy, mjeshi mwenyewe ambaye amekuwa akijiita Jeshi, nyimbo zake zote amekuwa akifanya hivyo, na watu wengi sana wanaenjoy kuona Harmonize analitumia hilo jina la Jeshi. So hawa ni wanajeshi. Inakupa nini? Inakupa picha gani kuona mpaka jeshi la Tanzania? Unajua wanajeshi ni watu wa mwisho kabisa, yani watu wakigombana gombana huko, afu wakiona kama sasa tumeshindwa sisi, jeshi huwa ndo linatumwa. Na kuna muda wanajeshi huwa hawakubali kwenda, huwa wanavalishwa nguo fulani hivi za kipolisi, alafu wanaenda kufanya shughuli yao huko. Sasa wakienda kufanya shughuli na wamevaa nguo za kipolisi, ujue ni balaa tupu. Yani mpaka uone wanajeshi wamevaa nguo za jeshi alafu wameenda kufanya pambano sehemu fulani, wameenda kupambana kutetea taifa lao, ujue hilo swala ni kubwa sana. Mara nyingi hatuwaoni, huwa wametulia tu, wanaangalia usalama, jinsi ambavyo mambo yanaenda Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa this time tunawaona wapo kwenye nyumba ya Harmonize na wanapiga picha. Harmonize kavaa kawaida tu, yuko nyumbani. E bana, huu ni mwaliko ni kitendo kikubwa sana, ni wanahitaji ni pendeleo la kutembelewa ambalo limetokea ni kubwa sana kwa Harmonize kutembelewa na hawa wanajeshi, iwe kwa baya au kwa zuri. Unajua kuna muda rais akikutembelea, yani hata kama amekutembelea kwamba kuna ubaya umeufanya, ila akaja kwako, unabidi uombe selfie. Sasa wanajeshi hawa wameonekana wapo na wamepiga picha na Harmonize. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba ni swala la neema kabisa, swala la amani kabisa, na amani itawale kwa mashabiki wa Harmonize, wasije wakaogopa wakaona kama mjeshi saizi atakuwa hatumii jina lake la jeshi, au ndo wana wameona hapana, unatumia jeshi kwa misingi ipi? Kwa nini eh? Sisi wenyewe tumetulia, hujaja kuomba kibali cha kutumia jina letu la jeshi unajiita tu Jeshi, Jeshi Konde Boy, wewe ni nani? Unaona labda wameenda tuseme tu ni jambo la heri, na kiukweli mashabiki naona mtakuwa mmefurahi pia. Mnaweza mkaniambia kwenye sehemu ya comment hapo kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Harmonize kupata fursa ya kutembelewa na jeshi la Tanzania JWTZ. Hao wamevaa kijeshi, ni wanajeshi, jeshi la Tanzania. Kwa hiyo tufanye ametembelewa na wanajeshi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni jeshi. Sasa mafunzo ya kijeshi anayo au alikuwa ameenda kumpa mafunzo kidogo Harmonize? Bana, unajiita jeshi, unajua mbinu za kijeshi? So ni moja kati ya video ambazo nimekuwekea hapa, enjoy, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ, Bongo Touch. I go by the name JS.
Kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio hata kama tukishinda tembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina vyombo tele, wala sidhani kama kila nawaza sipokuwepo ntaishije, wenzako najua Unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sitokuwepo nitaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia, sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa, ila sura bado, yani najiona napagawa siku zinavyozidi, najiona kabisa takufuru, maana najishika kunguru kutokuzificha mbawa. Riziki yangu mala nilipe vingo vipi ukija kutawa ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie, ili kama utaweza, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitaweza kukuchunga mbele za wenye vipunga. Oh, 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 baby. What can I do? Oh, oh, baby. What can I do? Wenzako sikana cha kuongeza choo kichoma mkuki wa moyo. Ila na roho mbaya mpaka wacha wangu ukipona napatikana wefanya balaa mpaka shetani sawa sana pale bila shabani ya kabisa ni kubeba majukumu wenzenu kumpiga bosi kwangu sio kazi ngumu, mtoto wa miaka 2 na yani naogopa kama kelele za mwizi, ukipanga kuniloga kuniloga chizi kwenye wana mambo
Masasi.